Naam, kipindi chetu cha leo ningependa tukaweze kuangazia fasihi simulizi gredi ya 8. Na fasihi simulizi ni fasihi ambayo huwasilishwa kwa njia ya mdomo. Kisha katika fasihi simulizi tunayo hadithi, na hadithi imegawanywa katika vipera kadhaa. Na kipera ambacho ningependa tukaweze kuzungumzia ni kipera cha migani. Migani ni hadithi za kihistoria zinazohusu shujaa au jagina ambaye aliwahi kuishi au anaaminiwa aliwahi kuishi. Sifa za migani. Sifa mojawapo ya migani ni kwamba migani huhusu shujaa au jagina. Pili, migani huhusu matukio yaliyowahi kutokea au yanayoaminiwa kuwa yalitokea katika jamii. Tatu, huhadithia mikasa au kadhia ambazo mashujaa hawa walikumbana nazo. Kisha, sifa za watu hao huwa za ajabu kiasi kwamba wanaonekana kutokuwa binadamu wa kawaida. Nikiongezea, migani huelezea matendo ya mashujaa kwa kuwasifu na wakati huo huo kuonyesha udhaifu wao ambao kwa hakika ndicho chanzo cha kuangamia kwao. Pia migani huwa mahususi kwa jamii. Kila jamii ina migani yake. Nikiongezea ni kwamba angalabu shujaa husalitiwa na mtu wa karibu. Mwisho, shujaa huangamia kwa kupuuza mambo madogo madogo. Vipengele vya kuzingatia katika uwasilishaji wa migani ni kama ifuatavyo. Moja, kutumia lugha kulingana na kiwango cha hadhira. Pili, kuwa na ujasiri unapowasilisha mbele ya hadhira. Tatu, kubadilisha kiumbo. Hii ni maana kupanda na kushuka kwa sauti. Nne, kuigiza baadhi ya matukio. Kwa mfano, kuigiza jinsi shujaa wa vita alivyotumia ala ya vita. Kisha kutumia ishara za uso na mikono unapowasilisha migani. Mwisho, kushirikisha hadhira katika utambaji. Kwa mfano, kwa kutumia maswali au kuimba wimbo wanaoujua pamoja. Kwa hivyo, mwanafunzi akaweze kufanya utafiti kuhusu migani ifuatayo. Moja, Koitalel Arap Samoei wa Wanandi. Pili, Lenana wa Wamasai. Tatu, Fumo Liyongo wa Wapate na mwisho Syokimau wa Wakamba.